Sasa kwa watani wa jadi Simba Sports Club mnyama, tetesi tetesi tu zinasikika, mara Kimvudi huko kutoka Orlando Pirates, mara Faisal Salum Toto Abdallah, lakini pia msemaji wao naye kupewa adhabu ile ya bilioni 10 na Young Africans. Matukio haya matatu kwa upande wako, hebu tuambie.
Kwanza dakika chache sana naweza ukaigusa Simba. Unajua kwenye michuano ya kimataifa Simba sio mpya. Roja huyo anapita. Kwa hiyo Simba kimataifa sio wapya, labda wapya ni wachezaji. Simba ni ile ile ambayo ina consistency. Tena Simba ndio wakubwa sana kimataifa Afrika Mashariki. Kwenda robo finali conservative zile nne, alafu moja ni ya kombe la shirikisho, nne za ligi ya mabingwa Afrika, sio jamaa set hiyo standard. Kwa hiyo Simba kwenye mechi za kimataifa kule ndo nyumbani kwake na ameshadhihirisha hilo. Nimesema hapo awali kwamba Simba sio mpya. Simba ni ile ile inaogopwa. Wachezaji ndio wapya, wengi hawajawahi kucheza michuano ya kimataifa kwa level kubwa. Wengine ndo wanakuja kuanza kupata experience wakiwa Simba kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo hile inaenda kwa motivate moja kwa moja wachezaji kwamba tunataka tupambane, Simba ilipofika na sisi tufike kama ambavyo Simba iko. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wanatafuta ku rise standard zao, ku rise performance zao, kujitafuta kufika kule kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo naona Simba na advantage pia kufanya vizuri, ingawa CS Constantine bonge moja la timu. Wale Constantine bana wanaongoza ligi, lakini walishinda mchezo wao uliopita dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia. Sasa kama jamaa waliweza kushinda ugenini na wamerudi kwao sasa Algeria, sio timu ya kubeza hata kidogo. Wale Sfaxien washawahi kufika fainali ya kombe la shirikisho, wameshafahamu makubwa. Lakini awamu hii wanakutana na Simba ambao wameenda robo fainali, Simba ambao wameshagonga majiant wengi sana. Ahali ameshaumia kwa Mkapa. Wote unaowajua wewe washaumia kwa Mkapa, kasoro Raja Casablanca. Raja ndo alimkandika Simba pale tatu. Sio unaelewa? Lakini Wydad nani anaumia kila kukicha pale. Kwa hiyo ukiangalia hiyo motisha itaenda kuwapa nguvu zaidi wachezaji. Ila sasa kuna namna ambavyo wanapaswa kuchunga baadhi ya nyota. Mfano Simba Sports kuna mshambuliaji mmoja hatari sana. Mpaka sasa hivi ana goli 2 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Anaitwa Brahim Dib. Huyu Brahim Dib yeye ndio mshambuliaji tegemeo kwenye timu ya CS Constantine. Na mpaka sasa huyu mwamba ameshafunga goli 5. Amefunga goli 5 kwenye ligi ya kwao na tayari ameshafunga goli 2 kwenye kombe la shirikisho Afrika. Ukijumlisha tayari ana goli 7. Unaelewa? Huyu Brahimi ndio striker ambao wao wanamtegemea. Akifika kwenye box lako huwa hawazi mara mbili. Chance 5 anaweza akaweka 2 au 3 kambani. Lakini Simba pale ulimuona huyu Steven Mukwala chance 3 hadi 4 anapoteza zote. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Leonel Ateba naamini uwezo wake na naamini kocha atamwanzisha kwenye hicho kikosi na naamini anaweza akaenda kufanya chochote kitu kwa sababu amefika hadi finali dhidi ya Yanga akiwa Usma. Kwa hiyo yeye ndio ana hiyo experience. Ila kuna huyu Ibrahim ambaye nimekutajia uwezo wake ni mkubwa sana. Lazima Simba wakaimarishe sana katika eneo lake la kiungo, kwa maana ni muhimu sana Debora aanze pamoja na Okejepha, sababu Debora ni mzuri sana ku disconnect, kwa maana kukata mirija katika eneo la ulinzi, lakini pia kupiga pasi za mbele ambazo zina faida sana. Lakini hiyo mechi inahitaji watu wazoefu. Hiyo mechi sio mechi ya kwenda kujaribu. Wale Constantine wanajua kwamba Simba akiwa kwa Mkapa anakuwa katika hali gani. Wanajua ubora wa Simba kwa Mkapa na mashabiki wake. Kwa hiyo wanachotaka wao ni washinde mechi yao nyumbani. Kila mmoja ashinde kwake, ndicho ambacho CS Constantine anataka. Sasa ili Simba washinde au waokote chochote kitu, ile mechi lazima Wakongo wakali wa hizi kazi wacheze. Nyuma Kamara, Che Malone pamoja na Abdulrazak Hamza lazima wacheze. Shomari Kapombe lazima atoke kulia pembeni, Zimbwe acheze kushoto. Debora pamoja na Okejepha inabidi wacheze kama double pivot pale chini. Halafu juu kule sasa inabidi hiyo mechi inamfaa Jean Charles, hiyo mechi inamfaa Ateba, hiyo mechi inamfaa Kibu Dennis. Sijui naelewa vizuri. Hiyo mechi pia naona kwa sababu nimeona Joshua Mutale hajaenda. Namuona tena once again Ladack Chasambi akapata nafasi ya kuianza hiyo mechi. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema ni mechi ambayo ni ya kimkakati sana. Mechi ambayo inahitaji matokeo kwa namna yoyote ile. Tayari atakuwa na pointi 6. Akishinda ugenini tayari ana pointi 6. Na inawezekana kushinda. Ukitaka kujua hivyo, wachezaji wengi aliwapumzisha. Kocha Fadlu aliwapumzisha wachezaji wengi, nyota muhimu sana. Mechi yao dhidi ya Bravo de Maquis alimweka Debora nje, akamweka mtu kama Ateba nje, baadaye akawapa dakika chache chache, kwa maana kwamba lengo lake kubwa ni kwa wachezaji kuweza kuretain ile energy yao, kuhifadhi nishati ili wanapoenda kukamata CS Constantine wakapate chochote kitu. Wakishindwa pointi 3 pale, wachukue walau hiyo pointi 1 ambayo itawaongezea wao kitu, wawe na pointi 4 waongoze pale kundi. Lakini pia wakimfuata Bravo di Maquis wanatakiwa wapate walau hizo 3 wafikishe 7. Kwa hiyo Simba hesabu zao inabidi ziwe kali sana, kwa sababu kundi lao ni gumu. Kuna watu wanafikiria labda kundi lao ni jepesi kwa sababu ya hawa jamaa CS Constantine na pamoja na CS Sfaxien na Bravo, lakini hilo ni kundi gumu kwa sababu hao wote Constantine na Bravo washanusa hizo finali za kombe. Kwa hiyo sio timu za kubeza. Kwa hiyo ni mechi ambayo inahitaji akili kubwa, mechi ambayo inahitaji Simba kumwaga jasho kweli kweli. Kila nafasi ambayo wanaipata wakaitumie. Hakuna nafasi ya kucheka nayo. Yaani ukipata nafasi 3, weka moja kambani, weka mbili kambani, mahesabu wanasema biashara asubuhi, mahesabu ni jioni.
Yes, hujanipa kidogo zile za Feitoto na au Simba wanaota ndoto za Linacha, Feitoto kutoa Simba.
Feitoto kwenda Simba ni story iko kweli kabisa, na mimi nimezitoa. Hiyo taarifa ambayo mimi mwenyewe nimeitoa kama mzee wa friji bovu. Unajua Feitoto amegoma kuongeza mkataba pale Azam. Azam anataka kumpa mkataba hadi 2028. Feisal anamwambia subirini, na mkataba wa Feisal unaenda kuisha 2026. Kwa hiyo Feisal anamwambia subirini, mna pressure gani? Tayari vigogo wa Simba ameshawasilisha ofa yake. Mo tayari ameshataka kuvunja ule mkataba, na pesa ambazo Feisal anaenda kulipwa mshahara ni mrefu kuliko ile anapewa Azam. Unajua Azam Feisal hadi sasa hivi anacheza hata kwenye bado kwenye milioni 20 ngapi huko hajafika. Kwa hiyo Simba anataka kumpa zaidi ya milioni 30. Na hiyo kitu anataka wafanye kwa sababu anataka wamheshimishe mzawa. Na ukiangalia kwangu mimi sio tu kwa mzawa, Feisal ubora alionao hakuna mchezaji wa kigeni playmaker atakayefikia ubora wake sasa hivi. Hivi tunavyokuambia hakuna playmaker namba 10 yoyote anayefikia ubora wake. Wewe hesabu unaojua, hesabu sijui Stefane, sijui Chama, sijui ya ubora. Mbona umekasirika? Feisal ni mchezaji mkubwa sana mwenye level ambazo hapaswi kucheza hapa Bongo. Kwanza kucheza naye tu hapa Bongo, kumuonaona hapa Bongo ni bahati sana na ni baraka sana yani. Feisal ubora alionao leo hii tungeona tunamuona Barcelona, tunamuona labda Real Madrid, tunamuona labda kule PSG, tunamuona labda Arsenal, Chelsea na kwingineko kwa ubora alionao. Kwa hiyo anaenda Simba. Hiyo ndo taarifa ambayo nakupa ndugu yangu wa Cawabe Media, itakusaidia mbele ya safari. Ichukue hiyo. Feisal hataki kuendelea kucheza Azam. Kwa nini hataki kucheza Azam? Ukiona muda wangu umefika ndani ile sehemu nyingine Simba anakuruhusu. Feisal anaangalia hivyo vitu. Kingine Feisal anachokiangalia, Simba ni timu kubwa. Simba washafanya vizuri, improve hilo. Nafasi top 8 kwenye klabu viwango vya ubora barani Afrika sio kitu cha mchezo. Kwa anajua akienda pale ni regular. Yaani akienda pale ni push to start, sio kwamba anaenda akaanzie bench. Yaani Feisal leo unamchukua pale Simba unamtupia pale kati. Jean Charles ndo ataangalia aende akacheze wapi.
Okay.
Awa ataangalia akafanya shughuli gani. Yaani Feisal, sikiliza vizuri bwana. Mbona uitikii kwa sauti?
Nakuelewa vizuri, nakuelewa.
Jean Charles Ahoua akienda Feisal akienda pale Simba, Jean Charles atapewa kazi nyingine.
Ndio. Ya kufanya.
Kazi nyingine ya kufanya atasogezwa pembeni, akacheze either winga ya kushoto au winga ya kulia. Sasa sijui umenipata.
Nakupata vizuri.
Sasa kazi nyingine unaweza kusema labda jamaa akachunge nini? Kafagie fagie akafue nguo za wachezaji? Hapana. MVP wa Ivory Coast hawezi akaenda kufanya hizo kazi. MVP atasogezwa akacheze winga moja, winga nyingine. Sasa ile Simba itakapoenda kutengenezwa muundo wake kaka, inaitwa kick and rush tactics. Kwa maana inatupwa, alafu ikitupwa kule inatengenezwa umbo la uyoga, anatafutwa mtu hapo hatari. Umbo la uyoga unalijua vizuri?
Kana kanani fulani hivi.
Kana kwaje kaumbo ka uyoga?
Kaduara fulani, kakishundu fulani hivi.
Kakishundu. Unaongea maneno mazito sana, ndio vitu vizuri. Hiyo umbo inayotengenezwa ni umbo la uyoga. Kwa maana inatupwa, alafu pale mbele wanagawanyika watu wenye quick reaction capability. Mchezaji ana uwezo wa kufunga yeye mwenyewe nje ya 18. Mchezaji ana uwezo wa kupiga pasi ikafika. Sasa wewe imagine una Feisal Salum Failasufi, una Jean Charles Ahoua, alafu moja Mpanzu. Mbavu moja anachukua Jean Charles Ahoua, nisikize vizuri nitakusaidia mbele ya safari. Jean Charles Ahoua mbavu moja, mbavu nyingine anachukua Elie Mpanzu bisa wala. Alafu juu pale namba 10 unamtia Failasufi. Alafu juu pale Leonel Ateba. Oya.
Shughuli imeisha.
Oya Oya Watu watakuwa wanapigwa hapo, watu watakuwa wanapigwa. Hii Simba inayosukwa, nikupe tu maneno mazuri ya kusaidia mbele ya safari. Hii Simba inayosukwa kimataifa msimu ujao Ni Simba nyingine. Hii haisuki kwa ajili ya msimu huu kaka. Hii inasuka kwa ajili ya msimu ujao. Sababu msimu wenyewe umeisha. Faisal hata akienda Simba akiwaiwa labda dirisha dogo wakatume jina. Lakini akichelewa dirisha dogo ina maana dirisha kubwa tena. Haiwezekani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba wanapush ili deal wapate dirisha dogo. Ikishindikana, kwa sababu dirisha dogo Simba ndio wanaweza wakatuma majina ya wachezaji CAF. Ikishindikana wanafikiria kumpata msimu ujao. Sasa najaribu kuambia Simba inasuka kwa ajili ya msimu ujao. Kwa maana Simba lengo lao wanataka ile shabaha. Sijui ushawahi kumsikia Mo mara nyingi anaongea nini, bilionea yule. Mwekezaji wa Simba ameshawahi kusema kwamba hajawahi kusema malengo, anasemaga shabaha yangu. Shabaha yake ni kufika finali. Akajua kina Magori akamwambia, wewe mzee unaotaga ndoto za Alinacha. Ndoto gani unaota? Shabaha gani wewe? Yaani shabaha huna wachezaji. Shabaha una Duncan Nyoni. Shabaha sijui una Sawadogo. Shabaha sijui una kina Okra, sijui shabaha una kina nani? Wewe shabaha gani hiyo mzee? Shabaha yako ili ifanikiwe ni lazima ufute wachezaji wanaotembea uwanjani.
Okay.
Lazima ufute wachezaji maduka uwanjani. Lazima ufute wachezaji wanaojifanya miungu watu uwanjani.
Sawa sawa.
Lazima ufute wachezaji ambao hawana discipline, wanaotaka wao ndo wampangie kocha majukumu. Akafuta. Futa Saido, futa Chama, futa Miquissone, futa watu.
Ndio.
Ongeza wafuta. Akafuta wote. Sasa ndo ujenzi ukaanza wa timu. Ile ndo shabaha. Cha kwanza Mo amefanikiwa kukubali kuondoa wachezaji wakubwa, alafu kuleta wachezaji wadogo chipukizi. Wakataka age kuanzia 19 hadi 26 mwisho. Mpaka sasa hivi wachezaji wa Simba umri mwisho 26. Kina Mukwala si kina nani, hamna 30 pale. 30 ni kina hawa waliowakuta. Hao wengine wapya wote wadogo wadogo. Na unaona balaa lake, na timu zote zinazofanya vizuri duniani zina vijana. Wewe angalia FC Barcelona, kina Lamine Yamal wanafaa balaa zito, kina Pedri wale hatari, kina De Jong jana wafahamu mtu tano pale. Kwa hiyo ukitaka kujua timu inafaa vizuri lazima uwekeze kwa vijana, alafu unaleta na kocha kijana, kocha ambaye akija akiwapa wachezaji madini, wachezaji wananasa kwa haraka.
Kwa hiyo msimu huu
Akiwatuma wachezaji, wachezaji wanakuwa bora, wachezaji wanaelewa kwa haraka. Ndivyo ambavyo wanafanya kwa sasa.
uhakika ubingwa upo maana yake au Simba.
Ligi kuu msimu huu Simba anaweza akawavuta, akabeba, kwa sababu mpaka sasa Simba amefungwa mechi moja, ametoka sare moja, na Simba huyo anaongoza kwa idadi ya magoli mpaka sasa. Simba huyo ameruhusu magoli machache, goli 3 tu. Simba huyo anaongoza katika kila idadi ya namba. Simba ndo ana clean sheet kubwa. Goalkeeper Musa Pinpin Kamara, ukiangalia kule Jean Charles Ahoua ndo amelingana na Faisal sasa kwenye goals involvement 9-9. Kwa hiyo ukimchukua Faisal wa Azam sasa hivi tayari zile za Azam zinahamishiwa Simba, nakwambia. Za Faisal zile ujue. Za Faisal zile.
Hatari sana.
Yaani unachukua namba ya Faisal alafu unaenda kuunganisha na namba ya Charles Ahoua. Alafu anaenda kukimbizana tena pale. Hiyo Simba itakuwa hatari sana. Yaani unaona kabisa Simba sio timu ya sasa hivi hamna mgogoro.
Hakuna kabisa.
Hamna. Sasa hivi huwezi kusikia habari za Mangungu, hatumtaki Mangungu. Mangungu wako naye. Mangungu sasa hivi ni wao. Wakifungwa ndio utasikia Mangungu vipi bana? Kwa hiyo sasa hivi Mangungu ananenepa bana. Mangungu sasa hivi anang'aa. Kwa nini? Simba inaleta burudani. Kwa hiyo kwangu Simba hii inapokusanya wachezaji sio kwa ajili ya msimu huu, ni kwa ajili ya kutaka ubingwa na kufika mbali ya michuano ya Afrika na kurejesha domestic trophies zao, kwa maana kombe za ndani na mambo kama hayo. La mwisho, kuna Kimvuidi anatokea Orlando Pirates. Huyu ni kiungo namba 6, anaweza akaenda kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma, lakini ukiachana na Luamba Ngoma bado kuna wachezaji wengi ambao wanatajwa kuingia pale.
Luamba Ngoma.
Kwa hiyo huyu ni Kimvuidi ambaye anatokea zake pale Kongo, anacheza Orlando. Kwa hiyo tusubiri kuona kitakachotokea ni nini kwenye dirisha ile la usajili. Simba bado anasema hajamaliza. Kuna chuma moja ameingia kwenye rekodi sasa hivi, yuko pale Uganda, anaitwa Dennis Omedi. Huyo Dennis Omedi nilikuwa nataka nisiwape hii, nawapa kwa sababu watazamaji wenu wanapenda vitu vizito na vitu vizuri. Dennis Omedi amechaguliwa kuwania tuzo ya Puskas Award kufunga goli la Rabona. Alifunga goli la Rabona dhidi ya South Africa kufuzu michuano ya AFCON. Funga goli kali sana lile la Rabona, akafunga goli. Amechaguliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora aliyefunga goli aina ya Puskas, kwa maana Puskas Awards ni kupiga Rabona zile. Kwa hiyo mwamba amefaa balaa zito. Dennis Omedi anatakiwa na Simba.
Hatari.
Mukwala ajitazame.
Sawa. Hivi ungekuwa sawa.
Mukwala inabidi ampishe.
Tumalize na hili. Ingekuwa wewe ni Ahmed Ally au unapata nafasi ya kumshauri Ahmed Ally, zile bilioni 10 vipi ungezilipa?
Kwani amekosa nini?
Amezarau, amesema wale kuna timu inachoma visindano sijui mara Yanga wamemshtaki ni Ahmed.
Kwani alisema ametaja Yanga wanachoma sindano?
Yanga ndio wamemshtaki Ahmed Ally.
Sawa, ngoja.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.